Mtazamaji wa TV Sibuka, ni siku nyingine tena na kukaribisha katika kipindi cha Hoja Mwalimu Lwaitama, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kukutana na mchambuzi mahiri kabisa masuala ya kisiasa hapa nchini. Huyu ni Mwalimu Azaveli Feza Lwaitama. Tukiwa tunakutana tunajadili hoja mpya, lakini tunajaribu kujadili hoja zile ambazo wewe mtazamaji na msikilizaji wa Radio Sibuka FM umetutumia kupitia namba yetu ya simu inayopita hapo chini ya runinga yako, lakini kwa wewe ambaye unatusikiliza kupitia namba 0752353788. Jina langu ni Amina Chekanaye na moja kwa moja namkaribisha mwalimu. Mwalimu, karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Habari za siku mbili tatu.
Ni nzuri tu.
Haya, mtazamaji, huyu ni Mwalimu Lwaitama kama nilivyokutambulisha hapo awali. Kwa hiyo kama una maswali, una maoni ama ushauri, basi fanya kama hivyo ambavyo nimekuagiza hapo nilipokuwa natambulisha kipindi hiki. Kama ilivyo ada ya kipindi hiki, mwalimu, tunajadili mambo mbalimbali, lengo likiwa ni kulipeleka taifa katika mustakabali mzuri. Na tumeona wiki hii matukio mengi yametokea baada ya rais wa Marekani kuondoka. Tumeona yaliyojiri baadaye, yani inamaanisha makando kando yake. Lakini tumeona wiki hii watu wamezungumzia mambo ya kucheleweshwa kwa majina ya wale wanafunzi watakaojiunga na kidato cha tano. Lakini tumeona vile vile wiki hii tulijaribu kugusia gusia kidogo, watu wamegusia swala lile la masuala ya ulinzi na usalama, kwamba serikali imetoa tamko kwamba kupitia jeshi la polisi kwamba hairuhusiwi mtu ama kikundi ama chama kuwa na jeshi lake, kuwa na kikundi chake kwa ajili ya ulinzi. Hayo yote yamezungumzwa wiki hii. Lakini wiki hii vile vile, mwalimu, kuna swala la mkutano mkubwa kabisa wa amani ulioandaliwa na Tanzania Center for Democracy TCD, kituo cha demokrasia Tanzania.
Kituo cha demokrasia Tanzania.
Kwa hiyo lakini tumeona mkutano huu kidogo ukaingia na tafaruku na tafrani kidogo, kwa sababu kuna upande mmoja uligomea kushiriki mkutano huu. Kwa hiyo haya ni baadhi ya matukio ambayo yamegusa hisia za watu katika wiki hii yote. Na leo hii basi nimekukaribisha mahususi kabisa tuweze kuzungumza mawili matatu yaliyojiri katika wiki hii yote. Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Natumaini kipindi kitakachofuata tutajaribu ile mashine yetu ya kompyuta ikifanya kazi tuweze tukasoma hayo wanayotuma, kwa sababu wale wanaotusikiliza na kutuangalia wanakuwa na maoni na mawazo na changamoto na maswali na kutuhoji, ambayo ndio vizuri, kwa sababu kipindi hiki lengo lake kwa kweli ni kuhimiza Watanzania kuhoji mambo kwa lengo zuri tu, kama unavyosema kila siku, la kufikisha nchi yetu mahali pazuri, kwa sababu tukikaa kimbumbumbu tu kuitikia kila kitu hewala hewala, tunaweza kushtukia nchi yetu imegonga mwamba huko, kwa sababu hatukuwa tumemsaidia marubani wetu kwamba wajihadhari na labda mawimbi pembeni ambayo labda anaweza kawa yaoni.
Ujumbe.
Ni kama mpira, yani unakuwepo watu wanaitwa linesmen, sijui mnawahitaji Kiswahili chake. Kuna referee lakini kuna watu wengine wako pembeni. Sisi kipindi hiki bwana, kama sisi tuko pembeni huku tunamkumbusha referee bwana, huku pembeni huku kuna jamaa ameotea huku. Kwa hiyo ndio maana nasema na wale wanaotusikiliza na kutuangalia wakatuma ujumbe, ni vizuri tunapokuwa hakuna tatizo kama leo tukawasoma wanayoeleza na tukawajibu pale inapowezekana, lakini vile vile wasikike na wenyewe watumie kipindi hiki sauti zao kutoka wananchi wakawasikiliza na Watanzania wakawasikiliza watu wanaoangalia kipindi ni waite wa aina gani. Sasa katika masuala yote haya labda yana hoja inayounganisha yote haya yaliyotokea wiki, swala la elimu, matatizo ya kwamba ilikuwako kuanguka kushuka kwa ufaulu kidato cha nne, matokeo yake licha ya kwamba ilifanywa janja ikarekebishwa rekebishwa na kwa kubadilisha maksi zenyewe bila kubadilisha matokeo yenyewe, bado kumbe watu walio na viwango vinavyotosheleza kuweza kuchukuliwa kusoma kwenye shule za sekondari za kidato cha tano kuendelea mpaka sita, kumbe hawakutosha. Kwa hiyo hiyo nayo inaashiria kwamba labda wale walio katika katika usukani, wanaotusaidia kuongoza nchi, labda hili nalo la elimu hawajaliangalia vizuri, labda sijui, kwa sababu kama wangekuwa wameliangalia vizuri tusingefika huku. Na pili, siku ya budget imeshapita, bado tunaendelea kana kwamba ni kama kawaida, yani tunaendelea kuendesha nchi, kuendesha mambo ya elimu kana kwamba mambo ni kama kawaida. Yani watu wengine tulieleza, na tuko wengi tunaosema hivyo. Nakumbuka hata na kiongozi mmoja mkubwa sana ndani ya CCM, chama tawala, Mheshimiwa Lowassa aliwahi na yeye kuunga mkono hii hoja iliyotolewa mwanzo kabisa na Profesa Kulikoyela Kahigi, mbunge wa Bukombe kwa tiketi ya Chadema, kwamba jamani, tunahitaji tume ya elimu ya kuangalia elimu kwa mapana yake, sio tu kuangalia kwamba yani ufaulu umeshuka, yani kuangalia yani elimu tunayotoa kuanzia chini mpaka juu tunaitoa kwa malengo gani, iwe kwa watu wa umri gani, iwe na mitaala ya aina gani. Maanake tumekaa muda mrefu tangu tuwe na tume ya aina hii. Tume ya aina hii ilimaliza kazi yake ya marehemu Makweta 1982. Leo hii ni yani ilipokuwa 92 ikaja 2002, ni miaka 20 hiyo, 2012 maana yake ni miaka 30, si ndio?
20.
Leo ni 13, kwa hiyo ni zaidi ya miaka 31. Yaani tumekaa tunaendesha elimu yetu bila kuiangalia kwa miaka miwili kwa tume maalum ya rais kama ile ya Makweta. Yaani inayoangalia yani hilo tutumie lugha gani katika kufundisha, tuanzie wapi, yani ni lini iwe chekechea, ni lini iwe shule ya msingi, ni lini iwe sekondari, ni lini iwe shule ya ufundi, ni lini iwe shule iwe vyuo vikuu na mambo mbalimbali. Yani na iwe watu wa umri gani ndio watarajiwe kuingia chekechea. Kuna fununu kwamba ilizungumzwa hata na bungeni kwamba kuna mkakati wa serikali kutoa sera mpya, lakini kuanza kufikiria juu ya sera mpya kabla hujawaika tume ya wataalamu kama ile ya Mheshimiwa Makweta ya 1982, ukakimbilia kuzungumza juu ya sera tu bila kuanza kufanya kutathimini elimu inayotolewa sasa hivi kwa upana na kwa kina, na kujiuliza maswali ya ni nini kifundishwe na nini kisifundishwe, na miaka ya kujifunza iweje, na vitendea kazi vya muhimu vya leo. Kwa mfano utasikia nchi nyingine, Kenya hapa wenzetu wanasema yani laptop ile wanaita ile nani ya kompyuta ile ya kubeba ile, sijui mnahitaji ya mkononi, si ndio bana? Okay, nani wenzetu hapa Rwanda wameweka hiyo. Yani sasa sisi bado tunafikiria kwamba kalamu na karatasi yani ndio vitu vya vitendea kazi muhimu. Sasa huku tunaanza kukosa hata na watu wa kuingia kwenye mikondo fulani fulani ya kidato cha tano, kwa sababu watu walio pata nafasi walioshinda, waliokuwa na tuzo na marks za kutosha hawatoshi, walio ufaulu wa kutosha kuingia kwenye. Kwa hiyo ninachosema hoja ya msingi hapa ni kwamba kama ambavyo masuala mengine hayo tutakayozungumza kwa leo, yani hoja ya msingi ni kwamba yani tusijiamini mno, tutengeneze Watanzania tabia ya kujitathmini, ya kutojiamini mno, ya kubweteka tu na hayo ya nyuma ambayo tumefanya vizuri. Yani huwa nasikia, huwa napenda kauli za chama tawala kinasema chama hiki kimefanya mambo makubwa. Ni kweli. Ni haitoshi hiyo. Yani unajua, yani wewe ukiwa unakaa saa zote unasema hiki chama kimefanya mambo makubwa. Sawa. Lakini sasa mambo yanaharibika vile vile. Yani mambo ambayo hayaendi vile vile tunayaona. Si ndio maana wewe mambo makubwa yametokea. Sawa. Lakini sasa haijawahi kutokea. Unaona bana? Yaani eti watu wa kwenda kidato cha tano wakakosa. Yaani haijawahi kutokea. Yaani hii ni sehemu ya mambo makubwa tuliyofanya au au ni sehemu ya kwamba hatujajitathmini. Unaona bana? Mimi kwa hiyo yani kuendelea tu kusema tu tumefanya mambo makubwa, alafu huku hujakaa chini na kujiuliza hivi ninavyotumia. Kwa mfano mimi ukiniuliza elimu tunayotoa leo, nafikiri kwenye kipindi kimoja niliwahi kueleza, hivi ndio elimu ambayo tunatakiwa kutoa leo?